Mtazamaji wa Kayungilo TV, nipo na Baraka ambaye ni maarufu mchezaji wa kikapu Tanzania, ambaye nitakwenda kupiga naye story mbili tatu ili tuweze kufahamu mengi kutoka kwao. Lakini pia ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye timu ya Kigoma na leo amepata ushindi kwenye hatua ya nusu fainali walipokuwa wakichuana vikali dhidi ya kwao Kigoma na Tabora, ambaye yeye ni mchezaji kutoka Kigoma. Twende tumsikilize. Bwana, mambo vipi?
Poa, inaingiliaje?
Mambo vipi?
Mambo poa, tuko vizuri, tuko Dodoma. Tunaendelea na Taifa Cup.
Mchezo leo ulikuwaje?
Nusu finali, game ni ngumu, kila mtu anataka kwenda kucheza final. Round ya kota ya kwanza ilikuwa ngumu, kota ya pili, lakini kota ya tatu ukubwa wetu tukaja tukakava hiyo gap, tukachukua, tukaondoka.
Umesajiliwa kwenye timu kutoka Kigoma na wewe umetoka Dar es Salaam, iliwezekanaje ukapata nafasi?
Rafiki zangu walinishawishi. By the time nilikuwa nahitaji kupumzika kwa sababu mbele kuna mashindano mengi sana. Kuna BAL, unajua ya timu yangu ya JKT imequalify kwenda kucheza BAL. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kupumzika, kuona nafanyaje mazoezi kwa ajili ya kwenda kucheza BAL kwa sababu BAL ni tournament ngumu sana. Lakini wenzangu walinishawishi, wakaniambia bwana njoo tunaweza tukafanya kitu. Kweli hata hivyo ukiona nimechelewa kufika. Nimechelewa kufika lakini still bado nimeungana na rafiki zangu, kwa hiyo tupo tunaburudisha burudani.
Mdogo wako amesajiliwa kwenye timu kutoka Dodoma. Wewe upo Kigoma. Leo hapa wakishinda, kesho mnakutana. Unafikiri mechi itakuwaje?
Mechi ya fainali ni ngumu kusema kweli, mechi yoyote ya fainali ni mechi ngumu sana, lakini my team, my teammates na waamini wana experience, ni wachezaji wakubwa wenye basketball. Hata pia Dodoma hii ya nusu fainali haijaisha, lakini kwa kutabiri kwa sisi watu ambao tuna beti Dodoma tunampa. Tutakutana na Dodoma, timu nzuri pia, kuna wachezaji wanacheza ligi ya Dar es Salaam, wachezaji wazuri wana experience kwa nafikiri game itakuwa nzuri. Wapenzi ambao wanakuja kuangalia basketball nafikiri wataenjoy basketball.
Sasa mdogo wako ameandika jina hapa la Zainabu, alafu wewe mamako pia wewe haujaandika.
My mom.
Tutarajie pengine kuna chochote ambacho utakifanya siku ya kesho.
Inawezekana. Tulipanga na hisi tu labda hii wameichelewesha, sio hiyo ilikuwaje huko. Na mimi nataka niweke jina huko la mama. This time tunataka tumshainishe bi mkubwa wetu. Tunampenda sana, mara nyingi amekuwa ipo karibu na sisi. Anatusupport sana kwenye basketball. Tukiwa tuna shida kwenye ya uwanja anatusaidia. Kwa hiyo tunampenda sana mama yetu, kwa nitamwandika kesho. Yeye ameandika Zainabu, ila mimi nitafupisha nitaandika Zai. Kwa hiyo tunampenda. Hata hivyo babangu mimi ashashine sana, mara nyingi sana namweka mzee, lakini sasa hivi tunataka tumweke bi mkubwa naye aende.
Kwa hisani ya TRB pamoja na Azam, mchezo unaofuata ni raundi ya pili, ni mchezo wa pili kati ya
Okay. Sasa wewe utaandika Zai na yule ameandika Zainabu.
Dodoma.
Kwa nini usiandike labda Mama Baraka, yule labda akaandika jina ambalo la kwake, alafu inatokea kwamba wewe unaandika Zai alafu yule anaandika Zainabu.
Yes, Dodoma atakuwa anacheza na Mtwara na muda wowote kutoka hivi sasa mchezo utakwenda kuanza na utakuwa uko
Kwa nini zinakuwa kama zinafanana? Hakutakuwepo na chochote cha kubadilisha pale?
Hamna.
live kupitia Azam Sports, na ni mchezo muhimu sana kwa Dodoma sababu wao ni wenyeji na inaweza ikawa ni mara nyingine kuweza kucheza fainali ya Taifa Cup.
Zai ni kifupi, Zainabu ni kirefu. Kwa hiyo mimi nahisi ni maana italeta tu na ile ile tu maana. Kwa hiyo mimi nyuma huku nitaweka Zai kesho mtaona.
Mara mwisho kucheza fainali walicheza wakiwa wapo katika ligi ya Tanzania, lakini pia Mtwara
Kwa hiyo watu watakao kuja kuangalia finali kesho wataniona nyuma nina jina la Zai.
Pengine mpo wawili tu nyumbani au kuna sister ambaye pia
na wenyewe wanajitafuta kucheza fainali yao ya kwanza kwenye mashindano haya ya Taifa Cup.
Hapana, sisi tuko watatu. Kuna dada yangu mimi wa pili, Omari wa tatu. Baba mmoja, mama mmoja.
pengine wewe ungemshainisha sister ingekuwa nzuri zaidi, ungemshainisha sister pengine ingekuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo kama unaingia sasa hivi kwenye viwanja vya Bandari Park, basi unakwenda kushuhudia mchezo wa Dodoma dhidi ya Mtwara.
Of course hata my sister nampenda. Nampenda sana. Sema hayupo karibu, yupo nje ya nchi kidogo.
Kigoma kaweza kuingia fainali, kwa hiyo anasubiria mshindi kati ya timu hizi mbili ambazo ziko uwanjani.
Lakini bado tupo. Ataenda tunaye. Haina shida.
Nilizungumza na mdogo wako juzi kwenye hatua ya robo finali ambayo iliwapa nafasi ya kuingia kwenye nusu finali, akaniambia kwamba wewe utakuwepo, lakini anahakikisha kwamba hautamzidi kitu. Hili limekaaje?
Limekaa poa kwa upande wake nini. Limekaa vizuri. Lakini mimi ni mchezaji mkubwa na experience na exposure kubwa sana, kwa najua kucheza mechi ngumu, najua kucheza mechi rahisi, najua mazingira yote ya game ya basketball naweza kucheza. Kwa taangalia situation ya game inakuwaje. Inanifanya naiona vipi game ndo ninavyoicheza. Ni mechi ninavyoiona ndo ninavyoicheza. Kwa hiyo Sitaki kumdisrespect mtu wala kumwambia mtu hawezi kukaba wala hawezi kufanya nini. Hapana, mimi I'm doing myself. Kwa vitu vingi mimi ninavyovifanya navifanya kwa sababu ndo muda wangu huu wa kufanya hivyo vitu. Kwa game itakuwa nzuri. Of course najua atakuja kukaba. Unajua unapomkaba mtu mkubwa lazima spotlight zote zinakuangalia. Kwa hiyo sishangai hata tukicheza na timu nyingine ndogo ndogo yoyote utaona kila mtu anakuja kunikaba mimi. Sishangai kwa sababu najua mimi kuna level fulani nimefikia. Kwa kuna mtu labda anakuja kukaba labda kutaka kujifunza au kutaka kuchukua kitu, kwa hiyo siwashangai, ni vitu vya kawaida tu.
Unahisi maombi ya bi mkubwa kesho yatakuwa upande gani, kwako au kwake mdogo wako?
Hii ni michezo. Najua tu atatuombea wote watoto wake, hawezi kuchagua side. Kwanza nafikiri atakuwa ana enjoy. Yaani timu yote itakayopata ushindi nafikiri kwake itakuwa ni furaha tu. Kuna mmoja hapo mwanae yupo yeye. Kwa hiyo najua tu bi mkubwa atatuombea sisi wenyewe. Yeah.
Natamani kufahamu pia kipi ambacho umejifunza kwenye mashindano haya.
Cha kujifunza nimeona wa vijana wengi wamekuja. Ni kitu kizuri, unaona vijana wanakuja wanacheza, kwa ni jambo jema sana kuona vijana wadogo wanakuja kucheza basketball, na ndo basketball inataka hivyo. Basketball inataka vijana wadogo ili baadaye sisi ambao tunakuja kuacha madogo wanaendelea. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona watoto wengi wanacheza.
Mimi nakushukuru sana.
Bilile hii Kayungilo TV, subscribe.
Kayungilo TV. Yeah, shukrani.